Fikirini. Fikirini.
Nini bwana?
Mesilima.
Mbona usiku?
Aka mwanamena mando kujisahaulishi. Wakati kuna jua fika kama sisi tunatakiwa twende kuna kutambiko. Tukakizuia kile kivuli.
Kivuli gani?
Hemu mwaname kwanza yawa huku nje. Sasa kutakuwa unge ndani. Hemu kwanza yawa huku nje tuje tuzungumze kwa huku.
Ah, nakuja.
Tena ufanye sasa vinovo.
Nakuja.
Kila nafsi itaonja mauti. Hakuna binadamu atahukumiwa kwa dhambi za mwenzake. Nafahamu hili ni tuta, sio kaburi lako mke wangu, na kila alohusika kwa ajili ya kukupa mateso haya atahukumiwa kwa dhambi zake.
Abdalla, unafanya nini usiku huu? Nini unachokitafuta kaburini kwa mkeo?
Nani aliwaambia kama nipo huku?
Mkubwa jaa mwanangu, na hakuna lolote litakalofanyika Nzega hii sisi tusiwe na habari. Hivi mmesahau kwamba hii Nzega tunalindwa na mizimu hapa, na sisi ndio tuliopewa dhamana ya hapa.
Mbona umeniacha peke yangu? Mimi naogopa.
Wewe pekee ndo uko na uwezo wa kunisaidia ili niweze kutoka katika hiki kifungo. Usiogope, mimi niko na wewe.
Mimi siwezi kufanya chochote, naogopa.
Na ni vyema ukawa mwazi kama kuna tatizo ukalizungumza, kuliko kukaa nalo rohoni. Utaposema ni rahisi kwako wewe kupata msaada mkubwa. Abdalla, unafanya nini usiku huu kaburini kwa mkeo?
Hisia zangu mimi, Abdalla bado hajamwacha mkewe. Ubii moyo wako baba, mwache mkeo alale kwa salama, apumzike.
Mnawafungia wanawake wote ndani nyakati za usiku, lakini mke wangu mimi bado yupo nje, roho yake inatembea tu kwa ajili ya kutafuta msaada. Hivi Mnadhani kafara itafanyika kweli?
Mimi nahisi ni bora sisi tuende zetu kuliko kuendelea kubaki hapa kulijadili hili swala. Twende zetu ni kwenye kafara, huko tutaenda kupata suluhu. Twende zetu.
Nisaidie, usiniache mwenyewe, nisaidie tafadhali.
Hamadi, hivi ninachokisikia mimi na wewe pia unakisikia au masikio yangu mabovu?
Unajua fika kwamba hapa tuko karibu na Mavani. Hebu achana na hizo sauti, tuanze kwenye kafara. Unajua kabisa kwamba nimemwahidi Maliwaza leo nawahi kurudi, sihitaji tena kumkera na leo.
Hiyo si ni sauti ya Mwapili hiyo? Imefuata nini Mavani usiku huu? Hapana, kutakuwa kuna tatizo limemkuta.
Amadi, Amadi, Amadi,
Kaka ametoka, ameenda kwenye kafara.
nisikilize Maliwaza, mdogo wangu, mimi naomba unisaidie kitu kimoja tu, tulale wote usiku wa leo. Patakapopambazuka mimi nitaondoka. Yaani kiukweli mzee, mimi naogopa.
Kuna shida gani? Na mbona unazunguka usiku? Na tulikatazaga wanawake kutembea usiku. Isitoshe, leo ni siku ya kurudiwa kwa kafara, na jana ilishindikana kwa mambo kama haya.
Kuna mengi uyajui. Kafara haiwezi kukamilika kwa sababu ni kweli wanawake wote tupo ndani, ila mmoja bado ataendelea kubaki nje, na huyo ndo ananifanya mimi nahangaika usiku wote huu.
Msema ndugu yangu, tambua kuwa usiku unakuwa na mambo mengi, na ndio maana ukaombewa kiza. Mwapili yuko nyumbani kwao.
Sikia, twende nikaridhishe roho yangu tu, kama atakuwa sio yeye, ili na mimi niweze kuwa na amani. Maana hata nikienda kwenye kafara akili yangu yote itakuwa kwenye mavani.
Fahamika kuwa usiku uko na mambo mengi, na ndio maana ukaombewa kiza. Mwapili yuko nyumbani kwao. Hem, tuanze tu kwenye kafara, tusije tukaenda huko tukalikurupua jambo jingine ujue.
Wewe nenda kwenye kafara, tutakutana huko.
Msema
Mmoja? Yaani unaposema mmoja unamaanisha nini?
Kama nilivyokuambia, kafara haiwezi kukamilika.
Kwa hiyo unamaanisha kaka ananidanganya? Anaponiaga hapa anaenda kwenye kafara na kuniacha mwenyewe. Kumbe hata hiyo kafara yenyewe haiwezi kufanyika.
Nisikilize Maliwaza, sio hivyo. Ni kweli watu wanaenda kwenye kafara, lakini wifi yangu mimi Mwaminze bado hajafa. Nafsi yake ipo tu inahangaika hangaika mtaani, na huyo ndo anayenifanya mimi nahangaika usiku wote huu.
Mamizi hajafa. Wewe, haya mambo ni ya kutisha. Twende ndani.
Cheche,
Cheche, mbona uko mwenyewe? Vijana wenzako wako wapi?
siko na taarifa zote kuhusu wao, na nilidhani nitakuwa nimechelewa kafara, kwa sababu mara ya mwisho kuwahi kafara kama hivi nadhani ni leo. Na vipi, mbona wazee wengine siwezi kuwaona? Au mko na kuniambia na leo ibada haiwezi kufanyika?
Mwanangu, ukijua thamani ya tumbo huwezi kudharau chakula. Na shibe ya leo isikuhadae ukasahau kesho kuna kula. Unajua kuwa tumbo halina shukurani.
Na alifahamu hilo, lakini bado sijaweza kuelewa uko na kuzungumzia kitu gani, na kama nimeweza kuteleza katika mazungumzo yangu niliyokuwa naongea, basi naomba unisamehe.
Usiwe na shaka, kwa maana mwanzo wa namba huanza na sifuri. Uko sawa, lakini nadhani watu wote Nzega wameshindwa kujua thamani ya kafara bila kujali adhabu. Wewe pekee ndio umeona umuhimu huu. Hongera. Mimi ni kuruhusu tu uende ukapumzike.
Ni sawa, naweza kwenda kupumzika, lakini siwezi kufahamu ni kitu gani kimeweza endelea katika kafara, na kama watu wataweza kufika na wakanikosa, huwezi ona kwamba wataweza kuweka dhana mbaya juu yangu? Na vipi kama mizimu itaamua kutoa adhabu, mimi nitaweza kulikopa vipi?
Kombo, nimekuruhusu, sio na wasiwasi. Chochote kitakachojitokeza tajibu mimi, Kombo wa Kombo.
Msema kujifata nini huku mavani siku wote ho?
Kama swali hili linarudi kwako, utajibu vipi? Tumsaidie tu, maana tulichokifata kimeshakufa.
Kwani hasa kikukutu nini mpaka ikafikia hali hii?
Usiku huu tumpeleke wapi? Maana mtu mwenyewe hata kuongea haongei. Tumpeleke kwenye kafara, Maana kule ndo kuna watu usiku huu. Huenda mzee Jaku akamsaidia labda mwanawe.
Kunajua huu msala, tutakaposema tumchukue huyu tumpeleke kule, lazima kule tutakapofika tutaulizwa tumtoe wapi huyu.
Sikiliza, kama wewe unaogopa kujibu maswali, nitajibu mimi.
Mimi sitaki mnisaidie, msaidieni Mwapili.
Mwapili.
Mwapili,
Sema chochote kile, mimi nipo tayari kukusaidia.
Mwenye anapaswa kunisaidia si kiumbe dhaifu kama wewe. Na utaendelea kupita kuitangaza mpaka muda gani? Au kuna kuhitaji mwenye amenifunga katika kifungo azidi kunifunga?
Amna wifi yangu, yaani kiukweli ni uoga tu na hofu, lakini mimi nakuahidi mimi sitofungua tena mdomo wangu, sitomwambia mtu yeyote.
Niko na kuhitaji kukuagiza katika mavazi kale, kaburi la 93.
Kaburi la 93.
Wewe unaongea na nani usiku wote?
Upuuzi gani huu Zito? Hivi hawa watu wa Nzega kushindwa kuja eneo la kafara na kujiweka majumbani tu, kazi kujaza matumbo tu. Hivi hawafikirii adhabu ya mizimu tutakayopewa?
Mzee Jaku, hebu punguza jazba, punguza jazba mzee Jaku, tuwasubiri. Mimi naamini watafika, kwani si kila jambo linaenda kwa utaratibu.
Sikiliza bwana, hakuna utaratibu. Unajua kafara ina muda wake, na ukishapita muda sisi itakuwa hatuna tulilolifanya, itakuwa upuuzi mtupu.
Amna Maliwaza mdogo wangu, unajua mimi yani siwezani na joto kabisa. Kwa hiyo ndani humo joto kali sana, ndio nimeamua nitoke nje kidogo nitafute tafute upepo.
Wewe si ndio mwanzo ulikuwa unaogopa kiasi cha kwamba ulipelekea mpaka kunitisha. Naomba uniambie ukweli, kwa sababu mimi ndo msaada wako.
Sasa sikiliza, mimi hapa nilikuwa naongea na Mwaminze.
Mwabinze?
Cha kufanya twende ndani, twende ndani.